Mcha Mungu na mwenye kuheshimu neno. Musa aliondoka na fimbo ya Mungu. Sema amen. Sema amina. Neno la mwisho kwenye kitabu cha Nyakati ya Pili, Nyakati wa Pili mlango wa 29.
Nasema, jitakaseni nafsi zenu sasa,
Jitakaseni nafsi zenu sasa,
mkaitakase na nyumba ya Bwana
mkaitakasa na nyumba ya Bwana
Mungu wa baba zenu, mkautoe uchafu katika patakatifu.
Mungu wa baba zenu, mkautoe uchafu katika patakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Mstari wa 20 na 30.
Akaamka mapema,
Ndipo Hezekia aka mapema
akakusanya wakuu wa mji,
akakusanya wakuu wa mji,
akapanda nyumbani kwa Bwana.
akapanda nyumbani kwa Bwana.
Hezekia akajibu akasema, sasa mmejifanya wakfu kwa Bwana,
Ndipo Hezekia akajibu akasema, sasa mmejifanya wakfu kwa Bwana,
karibuni mkalete dhabihu na matoleo ya shukrani nyumbani mwa Bwana.
karibuni mkalete dhabihu na matoleo ya shukurani nyumbani mwa Bwana.
Basi kusanyiko wakaleta dhabihu na matoleo ya shukrani,
Basi kusanyiko likaleta dhabihu na matoleo ya shukurani,
dhabihu, na wote wenye moyo ukarimu
na wote wenye moyo wa ukarimu
wakaleta sadaka za kuteketezwa.
wakaleta sadaka za kuteketezwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ushauri wangu ni huo wa maneno machache katika mwaka huu, kwamba ni tabia ya watu ambao wanampenda Mungu kuwa na wakati wa kumshukuru Mungu. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Tuna mambo ambayo Mungu ametutendea hatuwezi.